Mbunge wa jimbo la Nsimbo mkoani Katavi, Anna Lupembe, amewataka walimu kutowanyanyasa wanafunzi wenye ulemavu, hali ambayo inawafanya kujiona tofauti na wenzao na kuwafanya wasipende masomo yao. Hali hiyo imekuja mara baada ya mbunge huyo kusikiliza kero za wananchi wa kata ya Kanoge iliyopo halmashauri ya Nsimbo mkoani hapa. Jacqueline James ni mzazi mwenye mtoto ambaye amezaliwa na ulemavu wa kutokuwa na masikio. Wakati akitoa kero yake kwa mbunge huyo, amemlalamikia mwalimu ambaye anamuita majina yasiyofaa mtoto wake kutokana na hali yake ya ulemavu.
Mtoto wangu huyu ana miaka 4.5. Huyu mtoto ameshaanza chekechea. Sasa kule darasani au kule shuleni, mwalimu mmoja huwa anapenda kumuita jina kwamba eti Furumakenge. Sasa hilo jina mimi kwangu sikupenda huyu mtoto azaliwe akiwa hivi, isipokuwa ni makusudi ya Mungu. Sasa hilo linanikera sana moyoni mwangu. Naomba Anna Lupembe, nalia kama kwako ambaye ni mama yangu, utanisaidia lipi kwa hilo?
Naomba watoto wanaenda mpaka kule chini na kuomba tuchimbie kisima Makande, tunakula maji sio salama. Na kuomba ni mzee, nasikitika sana.
Kuhusu na wazee wa TASAF. Wazee wa TASAF kumekuwa na masharti ambayo wakati mwingine yale masharti yanatushinda. Mzee kama mimi hapo naambiwa kachimbe kisima, uchimbe barabara ndio upewe hiyo hela.
Akijibu kero hizo, mbunge huyo amemwagiza mtendaji wa kata kufuatilia suala la walimu kuwanyanyasa watoto wenye ulemavu, huku afisa mpango akitolea ufafanuzi suala la kero ya wazee walio kwenye mpango wa TASAF kutumikishwa kazi ngumu.
Mtendaji wa kata, tunaomba lifuatilie. Hatuwezi sisi walimu tukatunga majina ya watoto. Kila mtoto lazima aheshimiwe, apate haki yake, apate haki yake. Huyu mtoto amezaliwa akiwa mlemavu, amezaliwa akiwa mlemavu, stahili zote anatakiwa apate, lakini halmashauri ya Nsimbo itamchukua, itaangalia utaratibu ambao utaweza kusaidia kupitia ustawi wa jamii, kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan ameifufua idara ya ustawi wa jamii kuibua wale watoto wenye matatizo na wazee wenye matatizo wanahudumiwa na fungu wamepewa.
Mpango wa TASAF. Sasa kipindi hiki sasa unakuta watu wengi wanalaumu kwa nini sisi hatupo na mimi umri wangu ni mkubwa, nashindwaje kuingia kwenye ule mpango. Kwa hiyo utaratibu uliopo ni kuwa tunasubiria sasa hii sera ya serikali iliyotuletea kuwa baada ya miaka 3, kwa sababu tuko mwaka wa pili, utakapoisha tutakuja na huo utaratibu wa mwaka wa 3.
Hata hivyo, mbunge huyo amefanya tamasha la utamaduni, sanaa na michezo kwa lengo la kusaka vipaji vya kuimba na kucheza, ikiwemo ngoma za asili, kutoa zawadi kwa washindi na washiriki wote wa michezo hiyo. Swaum Katambo, Katavi.